Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mfanyabiashara Jiteshi Ladwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirishwa mpaka Julai 18 mwaka huu itakapotajwa tena kwa ajili ya taratibu nyingine kutokana na hakimu kuwa likizo fupi. Jiteshi anakabiliwa na mashtaka ya kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu na utakatishaji fedha, akidaiwa kujipatia zaidi ya shilingi milioni 601.84 kutoka kwa wapangaji wa nyumba za kampuni ya Msasani Peninsula Flats Limited. Anadaiwa kutenda kosa hilo baada ya kughushi barua kuonesha kuwa kampuni ya Msasani Peninsula Flats imeteua kampuni ya Indian Ocean kwa wakala mkuu wa mali zake kwa ajili ya kukusanya kodi kutoka kwa wapangaji. Kesi hiyo imetajwa mahakamani hapo mbele ya hakimu mfawidhi Godfrey Isaya kwa niaba ya hakimu mkazi mkuu Evodia Kiaruzi anayesikiliza kesi hiyo katika hatua ya awali kabla ya kuhamishiwa Mahakama Kuu kwa kuwa yuko likizo fupi. Hata hivyo, Jiteshi anayewakilishwa na jopo la mawakili linaloongozwa na Jeremia Mtobesya limewasilisha pingamizi la kisheria kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Mshtakiwa amerudishwa mahabusu kutokana na kukabiliwa na shtaka la utakatishaji fedha lisilo na dhamana. Jiteshi ni mmoja wa wanahisa wa kampuni hizo za Msasani Peninsula na Indian Ocean Hotels Limited inayomiliki hoteli za Golden Tulip Masaki ambazo zinamilikiwa kwa ubia na wanafamilia wa familia aliyekuwa mfanyabiashara maarufu Walji Ladwa. Anadaiwa kuwa akiwa mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Indian Ocean Hotels Limited alitumia fursa hiyo kuonyesha kuwa anastahili kupata pesa hizo zilizokusanywa kwa wapangaji mbalimbali. Katika kesi hiyo, Jiteshi anakabiliwa na jumla ya mashtaka 8 ya kughushi nyaraka, kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu na utakatishaji fedha, akidai kutenda makosa hayo kwa nyakati tofauti kati ya Septemba 2019 na Aprili 2022. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.